Katika maisha yako kuna mambo mengi sana ambayo umejifunza, lakini katika hayo mambo ambayo umejifunza, sio kila mambo ambayo umejifunza ni ya kweli. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umejifunza yaliyokuwa ya kweli, lakini pia kuna mambo ambayo umejifunza yasiyokuwa ya kweli. Sasa ubaya zaidi, unajikuta unaamini yale mambo ambayo sio ya kweli, alafu mambo ya kweli unayapuuza, kwa sababu mambo ya kweli huwa yanakuwaga ni magumu na huwa yanakuwaga yanaonekanika kuwa sio mazuri sana, lakini mambo ya uongo huwa yanakuwaga ni rahisi, alafu yanaonekanika ni matamu sana, lakini kwenye matokeo ndiyo yanatokea matokeo. Kwa hiyo ukifuata mafundisho ya kweli, basi unapata matokeo yaliyokuwa sahihi, lakini ukijifunza na ukiyafuata mafundisho yasiyokuwa sahihi, basi unapata matokeo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo katika maisha yako inakulazimu wakati wote ama nyakati zote kuhakikisha unapokea mafundisho ya kweli na unachuja yale mafundisho ambayo unafunzwa na walimu wako ama wakufunzi wako ama watumishi wako. Kwa hiyo chagua mafundisho yaliyokuwa ya kweli na ukiyafanyia kazi na ukiyafuata, basi utapata matokeo yaliyokuwa sahihi.